Hii ni exclusive interview na Foxe TV. Leo tumepo hapa maeneo ya Temeke, tunaendelea zile harakati zetu za mtaa, unaona, kuwasaidia watu mbalimbali wenye matatizo mbalimbali. Sasa leo tupo na mama yetu hapa. Mama yetu, si ndio hivyo? Ana watoto hapa mapacha. Kuna mmoja hapa wa kike, mmoja wa kiume. Lakini wa kiume ana matatizo mbalimbali ambayo anaweza ni ya kusikitisha kidogo, lakini ana historia ndefu sana mama yetu. Tunaweza tukamsaidia na tukampa msaada wote ule ambao tunaweza tukampatia we mama yetu. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Hamida Ali.
Mama, unaweza ukaeleza historia yako yote ilipoanzia mpaka sasa hivi matatizo hapo yanapo.
Mimi naitwa Hamida Ali Hamidu. Nilikuwa nafanya biashara Yombo, sehemu panaitwa Galaxy Bar. Nimefungua kefu yangu ya chakula, nikakutana na mtu mmoja. Kukutana naye tukaanza mahusiano kama mke na mume, tukawa tunaishi pamoja. Mwisho wa siku nikapata mimba, nikamwambia mwenzangu nina mimba. Mwenzangu akasema sawa, nitakuhudumia usitoe. Kweli sijatoa, nikakaa tukaishi kama mke na mume, tunaishi pamoja. Mwisho wa siku mwenzangu kabeba begi anaondoka, nikamuuliza vipi, asema nenda kazini. Kwenda kazini ndo aje arudi mpaka saa 4 za usiku, mwenzangu hajaonekana mpaka leo hii. Kwa hiyo ikabidi tena ule msingi tena mwenyewe nikaanza kutumia kidogo kidogo mpaka hela kuzalia, ndio hivyo tena mpaka dakika hii ya sasa naishi.
Na hao watoto wana umri gani?
Hao watoto sasa hivi wana mwaka.
Huyo mwanaume wako uliishi naye miaka mingapi?
Au mwanamume tuliishi zaidi ya miezi 8.
Miezi 8. Kwa ukuona mabadiliko yoyote kati muda huu ambao unaishi naye?
Na sijaona mabadiliko.
Na mlikutana?
Alikuwa ananipenda vizuri tu, ya hata pia sijategemea kama atakuja nigeuka kiasi hichi. Aondoke moja kwa moja. Na ukimpigia simu hapatikani.
Anafanya kazi gani mume wako?
Ni dereva.
Mlifunga ndoa kabisa au mlichukuana tu?
Chukuana tu.
Ana umri gani?
Akazaliwa 73.
Sasa vipi huyu mtoto ambaye anaumwa na matatizo ya uti wa mgongo? Umechukua jukumu gani wa kumpeleka labda hospitali na wanasemaje hospitali?
Huyu mtoto mwenye tatizo la uti wa mgongo, nimeenda hospitali ya hapo Sandali, nikapewa karatasi ya rufaa niende hospitali ya Temeke hapo. Nilipofika Temeke hospitali nikaambiwa nione na dokta shilingi 5,000. Unaona, mimi nikawa hela sina kuonana na dokta, nikaambiwa nenda pale kuna ofisi ya nini sijui ile ya kusaidia kwamba ukiwa na hali ngumu kuna ofisi inakusaidia. Mimi nikaenda pale ofisini wakanipa hela pale 5,000, nikaenda kuonana na dokta. Kutoka hapo wakaniandikia kila wiki mtoto ana tatizo la uti wa mgongo. Kwa hiyo atakiwa kila wiki nikaenda Temeke hospitali niende na shilingi 5,000 sababu ya mazoezi ya mtoto. Kwa hiyo mimi nikamwambia uwezo sina. Mara ya kwanza nimeenda akanilipia dokta mwenyewe, katoa 5,000 yake mfukoni akanilipia pale. Unaona, siku nyingine tena nimeenda kuna ofisi moja ya Jai pale, ai ofisi ya Waislamu ya Jai. Unaona, akanisaidia na wao pia. Nikawa mwanangu apatapata tiba nini, sasa nikaona atanisaidia mpaka lini? Bora hata ningepata mwenyewe msingi, ningefanya biashara zangu mwenyewe, ningejitahidi mwenyewe. Kwa hiyo toka nianze mazoezi mpaka sasa hivi bado mtoto ni hivi hivi tu, ni hivi hivi tu, akai wala ni mtoto ana mwaka na mwezi sasa.
Mwaka na mwezi, na tatizo ni hilo kwamba ana tatizo la uti wa mgongo. Akai afanyaje? Na hizo gharama sasa ni gharama zote za matibabu mpaka anapona ni shilingi 5,000 tu kwa kila wiki.
Kila wiki 5,000.
Haizidi hapo hiyo gharama.
Hamna, kila wiki 5,000 tu.
Ushachukua labda uamuzi
Na mpaka barua nimepewa kwamba nisaidiwe.
kwa mkuu wa mkoa labda au mkuu wa wilaya?
Kwa mkuu wa mkoa nilienda, kwa mkuu wa wilaya hapo Temeke hapo Taifa. Nimeenda kwa mkuu wa wilaya nikaongea naye, akasema kwamba nitakusaidia kuhusu mambo ya bima ya afya. Yule nimemkuta yule mama yule mdada ndo akanipa hela, akawapige picha pasipoti, alafu lete picha zao hapa, lete na vipeperushi vya kuzaliwa ili niwakatie bima ya afya.
Sasa tumeona kabisa una tatizo kubwa sana. Ingawa changamoto kubwa ya mtoto wako, lakini bado una changamoto kabisa ya maisha. Sasa tumekuta kabisa katika mazingira magumu. Unafukuzwa, unafungiwa mlango wako, umeona, kwa sababu ya kodi tu. Hilo swala mboi.
Wananisumbua, wanadai kodi yao ya miezi 3 ambao nishai kuikaa. Ndio mama mwenye nyumba anasumbua adai kodi yake. Ndio maana juzi nikaja na kufuli lingine Akabana chumba.
Na kodi na gharimu kiasi gani mpaka anakufanyia hivyo vitendo? Na anajua kabisa upo katika hali hii hapa.
Mimi nimemwambia naomba univumilie, kodi yake inagharimu shilingi 25,000 kila mwezi. Kwa hiyo miezi mitatu ni shilingi 75,000. Nimemwambia naomba univumilie.
Na miezi yote au miaka yote ambayo umeishi hapo, ulikuwa unasumbua labda kodi kulipa au ni kipindi hichi tu ambacho labda watoto wanakusumbua?
Ni kipindi hichi tu kigumu ndo watoto kunisumbua ndio kodi inanishinda. Lakini mwanzo kodi nilikuwa nalipa vizuri tu, na hata nilikuwa sio mtata katika nyumba kusumbua kodi ya nyumba. Kila mwisho wa mwezi nalipa kodi tu, au ikifika miezi mingapi nalipa kodi kabla ya kukaa katika nyumba.
Sasa umekimbiwa na mume wako ambao ulikuwa unaishi naye na ni mume ambao ni wa hao watoto kawatelekeza. Sasa ndugu zako vipi? Maana unakaa sasa hivi peke yako. Hili swala
Ndugu yangu nilikuwa na kakaangu, nilikuwa namtegemea kakaangu mwenyewe, sasa hivi kapata ajali, kavunjika miguu, mwanajeshi Lugalo. Sasa hivi kwa yupo nyumbani tu, kaka kaparalyze na kapata ajali.
Kuna changamoto kubwa sana katika familia.
Maana kakaangu ndio alikuwa ananisaidia. Sasa hivi mwenyewe hana pa kwenda, yupo nyumbani tu kakaa.
Kwa tatizo kubwa ni hilo, na sasa hivi ufanye shughuli yote kwa sababu ni watoto hapo hapo. Hauna labda mfanyakazi anaweza kukusaidia, mdada wote ambaye anakusaidia mtoto mmoja.
Sina mtu wa kunisaidia mtoto hapa nilipo, labda jirani tu nimuombe anisaidie. Lakini sina mtoto wa kunisaidia. Lakini ningekuwa na biashara zangu hata msichana ningetafuta, ningekuwa namlipa angenisaidia mtoto.
Kwa biashara yako ungekuwa unapata biashara yote ya kufanya, yani shughuli yote. Na hiyo shughuli ambayo unaweza kusema labda unaifanya ikakusaidia wewe na watoto wako na maisha yako, ukaendesha vizuri, ukalipa kodi yako bila usumbufu wote. Ni gharama kiasi gani ambayo unaweza ukasema hii nikiipata naweza nikaendesha maisha yangu vizuri na watoto wangu na akapona mtoto wangu?
Hiyo swala kupona mtoto la kusema hiyo hela sijajua kuhusu, kwa sababu amesema kila wiki ni 5,000, sijajua mpaka miaka mingapi. Maanake huu ugonjwa yani sio kwamba kusema unapona leo au kesho hivi, sio leo wala kesho. Unaona, kwa sasa hapa hata mimi sielewi tu, naomba tu wanisaidie, hata serikali wanisaidie. Wanisaidie tu kuhusu mwanangu.
Pole sana, maana nasikitisha sana. Pole sana.
Asante.
Watazamaji wa Foxe TV, unaweza ukaona hapa kabisa changamoto ambayo mama yetu ambayo yupo kaipata na anapitia. Na imani ni watu ambao ni wa huruma sana, unaweza ukachangia chochote kile na maisha ya mama yetu hapa kaendelea na kuwauguza mtoto wake. Kwa hiyo unaweza ukatoa kitu chochote kile, 200, 2000, 5,000, maisha yakaendelea. Mama, unaweza ukataja labda namba kwa simu ambayo mtu moja kwa moja anakupata, anakupigia na anakutumia chochote ambacho anacho.
Namba ya simu 0718 84 54 51.
Na jina linakuja nani labda?
Hamida Hamidu.
Hamidu. Okay, watazamaji wa Foxe TV, tunaweza tukasema unaweza ukachangia chochote kile. Maisha ni magumu sana kipindi hiki. Kwa hiyo unaweza ukachangia kitu chochote kile, mama yetu akapata kujihifadhi katika chumba chake kile ambacho anadaiwa. Kodi ni shilingi 25,000 tu. Kwa hiyo tunaendelea na harakati za mtaani kujua matatizo, changamoto mbali. Asante. Usiache kusubscribe na kulike na kucomment Foxe TV.